Ya, hali ya chama mi naweza kusema iko vizuri kwa sababu chama ni nini? Chama ni wananchi na wanachama. Kuna notion ambayo watu wanataka kujenga kwamba chama ni viongozi. Chama kinaweza kuwa na viongozi wazuri kabisa, kama hawakubaliki na hawaaminiki, hawaungwi mkono na wananchi, huna chama. Chama ni kile ambacho kina watu wanakifuata, wanakiunga mkono, wanakubali hoja zake, wanakubali falsafa zake. Na kwetu sisi hiyo ndio furaha yetu, tunaona chama chetu kinaungwa mkono. Ukisema watu walitoka, wametoka, tukalipress watu wengine. Mkoa wa Dodoma alikuwa mwenyekiti mwingine, sasa ni mwingine. Mkoa sio wa wapi, na isingekuwa haya mambo ya kuingiliana ingiliana ambayo mahakama inaleta hivi, polisi wanaleta hivi, na nafasi ya kamati kuu ambayo ni mjumbe wa kamati kuu kwa maana ya mwenyekiti wa kanda ya kati tungeshaziba siku nyingi. Kwa hiyo Chadema na watu wengi, unaondoka leo, kesho wengine wanaziba hiyo nafasi, na ni kawaida tu kwamba kwenye vyama humu kitofautiana basi sawa, lakini generally chama chetu kiko vizuri na kinaungwa mkono sana.
Kwa kiasi gani kwa muda huu mfupi mmeweza kuwaleta pamoja, yani kuondoa yale makundi, mpasuko uliokuwepo hapo baada ya uchaguzi? Kwa kiasi gani mmeweza kufanya hilo jambo?
Kwa kiasi kikubwa. Actually kwanza hakukuwa na mpasuko kihivyo, tulitofautiana kidemokrasia na kimtazamo, na ni lazima viongozi tujifunze kwamba unapokuwa kwenye mamlaka ya umma, mamlaka ya watu, lazima ujue kuna wakati watu watataka kufanya mabadiliko, watachagua viongozi wengine, na ujiandae always kwamba hiyo nafasi ulionayo, ndio maana tunasema ni dhamana, sio ya kudumu. Kwa hiyo watu wanapofanya mabadiliko uyapokee, kama unataka kuendelea ujipange. Mimi nimeshashindwa uchaguzi mara kadhaa. Niliwahi kugombea kura za maoni za ubunge 2008 nikashindwa, 2010 nikashindwa, 2015 nikashinda. Niliwahi kugombea wenyekiti wa kanda nikashindwa, na baadaye nikawa mwenyekiti wa kanda. Kwa hiyo kushindwa na kushinda kwenye mchakato lakini ambao uko huru, haki na wazi ni jambo la kawaida, wala sio jambo la kuonea aibu. Kwa hiyo mi nafikiri watu wote ambao wanahisi kwamba labda walitamani matokeo yawe vile walivyotamani, demokrasia ni wengi wape, wachache wasikilizwe, wengi wape. Maoni yao yamesikika, lakini wengi wakafanya maamuzi. Kwa hiyo mi nafikiri chama kiko pamoja, tumekileta pamoja kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana unaona support is massive. Tumefanya ziara yetu ya no reforms no election kabla haijazuiliwa kuingiliwa ingiliwa. Ni support kama tuliokuwa nayo mwaka 2010 kuja 15. It's massive, ni kubwa. Yaani ukiona sehemu kama Dodoma mji umesimama, maana yake inakwambia kwamba support yetu ni kubwa, na chama ambacho hakiko pamoja hakiwezi kuita watu wakaja vile. Kwa hiyo mimi nafikiri tuko vizuri.
Lakini bado hayo hayo kama mlivyosema mko vizuri, lakini bado makundi yapo ndani ya Chadema. Ni sahihi?
Mimi ukiniuliza makundi yapo sijui, sijai kuona kundi lipi. Kwa mfano, kundi letu saizi ni moja, ni Chadema. Watu kutofautiana mtazamo kwangu mimi hainisumbui kabisa, kwa sababu this is a democratic institution, ni taasisi ya kidemokrasia. Watu kuwa na different opinion lakini ambazo hazivunji katiba, hazivunji kanuni. Shida itakuja pale ambapo watu wanavunja katiba, kanuni na sheria, au wengine wanaamua kutumika na CCM dhidi ya chama chetu, hapo ni tatizo. Lakini mtu kutoa maoni yake kwenye platforms sahihi ambazo zimewekwa na katiba, mimi have no problem na hilo kabisa, kwa sababu lazima tujifunze kutofautiana, lazima tujifunze kuona mambo sio sawasawa. Yani hiki sio chama cha kikomunisti kama CCM ambacho mwenyekiti akisema wanasema zidumu fikra za mwenyekiti. Hapa hakuna kudumu fikra za mwenyekiti. Fikra za mwenyekiti zitakuwa challenge na watu wenye maoni tofauti. Kwa hiyo ndio maana nasema sioni hicho kinachoitwa makundi.
Kulikuwa na watu ambao nafikiri wamekuwa kwenye madaraka muda mrefu, yakaingia kwenye vichwa vyao, wakaamini kwamba wao ndio wanastahili kuliko watu wengine, kwamba wewe lazima uwe naibu katibu mkuu, usipokuwa naibu katibu mkuu chama kife. Wewe lazima uwe mkurugenzi, usipokuwa mkurugenzi chama. Na ni kweli watu wale wamekaa makao makuu kwa miaka zaidi ya 25. Mtu hana shamba, maisha yake yote ilikuwa ni Chadema, mboga anayonunua, chakula anachokula. Sisi tunahangaika huko tunatafuta ubunge na nini, tukipata ruzuku analipa mishahara. Ikawavaa, ikawa kwenye mioyo yao, wakaamini kwamba mimi ndo nastahili kuwa mkurugenzi, mimi ndo nastahili kuwa naibu katibu mkuu. Mimi tulipoingia madarakani, uongozi mpya umekuja. Huu uongozi uliingia kwa ajili kwa ahadi ya reforms, ya changes ndani ya chama, namna ya kuona mambo, namna ya kuendesha mambo, namna ya kupeleka chama mbele. Sasa walipokosa nafasi, wakajiunga kikundi chao, wakaondoka, wameenda kwenye sehemu ambazo wanafikiri watapata power, na kule power ikisha kuwa labda wakaingia watu wengine wakaondoa kwenye madaraka, nafikiri watamove tena, kwa sababu wao uongozi lazima uwe na madaraka. Lakini kitu cha muhimu, kama unataka kuongoza lazima ukubali kuongozwa. Mtu yoyote anayetaka kuongoza watu lazima at a certain point akubali na yeye kuongozwa. Haiwezekani wewe tumekuunga mkono kwa miaka yote hii, leo wakishinda watu wengine na kuwa nongwa. Maana yake nini? Hiyo haikubaliki. Kwa hao wameondoka, waendelee. Na bahati mbaya au nzuri, kuna wengine wametumika sana na serikali kuhujumu chama hiki, na wakati mwingine wakiondoka ni blessing in disguise. Yes.
Kutokana sasa na hayo ambayo kwa namna moja au nyingine ndio sababu pengine hizi kesi mahakamani. Hizi kesi zimepunguza morali ya chama katika kufanya harakati zake?
Hazijatupunguzia morali, ila zimekuwa obstacle kwa sisi kufanya shughuli zetu. Yaani zinaleta vikwazo kwa sisi kufanya shughuli zetu. Hebu ngoja nikwambie, tatizo kubwa lililopo hapa linalosumbua ni no reforms no election campaign. Ndio tatizo lililopo. Rais Samia na serikali yake hawawezi kushindana na Chadema kwa hoja, wala kwa kuungwa mkono, wala kwa kupendwa na wananchi. Ndio maana rais anapoenda kwenye mawilaya humo, umeona juzi akiwa kanda ya Ziwa, akiwa Simiyu, watu wameanguka na gari, vijana wanasombwa na maroli, wanafunzi kwenda kumsikiliza. Hawezi kwenda sehemu organically Rais Samia akaitisha watu wakaenda kumsikiliza. Kwa hiyo wanatumia kuferi watu, watu wanatolewa Tabora, wengine walibebwa kwenye train kwenda Mwanza, ng'ombe wanachinjwa, lazima wawe na kuhamasisha kwamba njoo, kutakuwa na chakula, kutakuwa na posho, ng'ombe wanabeba na maroli. Sisi hatuko hivyo. Kwa tulipoanzisha kampeni ya no reforms no election, cha kwanza ilikuwa ni kutumia mercenaries, majeshi ya kukodi kudistract chama. Wakaanza, kuna mtu akaenda kwa msajili kusema baraza kuu halikuwa na akidi. Hicho kikwazo tukapambana nacho, tukapata namna ya kukitengua. Wakajitoa watu wakajiita G55, wakafikiri wakienda wanaitisha mapress, wanaonesha kwamba watu wanaondoka kwenye Chadema, Chadema itakuwa distracted. Tukawapuuza. Wakamkamata Lissu, wakampa kesi ya uongo, haikuwezekana. Wakategemea kwamba Lissu akiwa ndani Chadema itaacha kufanya mikutano, viongozi waliopo hawataweza kujiorganize. Tukajiorganize, tukaendelea na ziara, tukafanya kanda ya Victoria, tukafanya kanda ya Serengeti, tukafanya kanda ya Kaskazini, tukafanya kanda ya Kati. Tulipoingia magharibi wakachanganyikiwa, wakaenda wakatumia wakina Saidi Isa kwenda mahakamani. Sasa hao wakina Saidi Isa ni typically ni watu wanaotumika na serikali. Kuna mtu anaitwa Salehe Bohora Ambaye alienda kwa mmoja wa wajumbe wa bodi akamwambia hii kesi ni kesi inatoka Ikulu kwa ajili ya kuja kusaidia serikali ipite vizuri. Said Issa, Mama Kom na yule mjumbe mwingine Mzee Ahmed. Said Issa amekuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa miaka 15. Mama Kom ni muasisi wa chama hiki, amekuwa mbunge, amekuwa mgombea mwenza wa urais. Mzee Ahmed ni mjumbe wa bodi. Kwa mujibu wa sheria, bodi ya wadhamini ndio wenye mali za chama zote. Aliyekuwa kaimu mwenyekiti au mwenyekiti wa bodi baada ya kufariki Mzee Ntagazwa ni Mama Kom. Kwa hiyo Mama Kom ndio mwenye mali. Cha kwanza ilikuwa ni kutumia mercenaries, majeshi ya kukodi kudistract chama. Wakaanza, kuna mtu akaenda kwa msajili kusema baraza kuu halikuwa na akidi. Hicho kikwazo tukapambana nacho, tukapata namna ya kukitengua. Wakajitoa watu wakajiita G55, wakafikiri wakienda wanaitisha mapress, wanaonesha kwamba watu wanaondoka kwenye Chadema, Chadema itakuwa distracted. Tukawapuuza. Wakamkamata Lissu, wakampa kesi ya uongo, haikuwezekana. Wakategemea kwamba Lissu akiwa ndani Chadema itaacha kufanya mikutano, viongozi waliopo hawataweza kujiorganize. Tukajiorganize, tukaendelea na ziara, tukafanya kanda ya Victoria, tukafanya kanda ya Serengeti, tukafanya kanda ya kaskazini, tukafanya kanda ya kati. Tulipoingia magharibi wakachanganyikiwa, wakaenda wakatumia wakina Said Issa kwenda mahakamani. Sasa hao wakina Said Issa ni typically ni watu wanaotumika na serikali. Kuna mtu anaitwa Salehe Bohora ambaye alienda kwa mmoja wa wajumbe wa bodi akamwambia hii kesi ni kesi inatoka Ikulu kwa ajili ya kuja kusaidia serikali ipite vizuri. Said Issa, Mama Kom na yule mjumbe mwingine Mzee Ahmed. Said Issa amekuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa miaka 15. Mama Kom ni muasisi wa chama hiki, amekuwa mbunge, amekuwa mgombea mwenza wa urais. Mzee Ahmed ni mjumbe wa bodi. Kwa mujibu wa sheria, bodi ya wadhamini ndio wenye mali za chama zote. Aliyekuwa kaimu mwenyekiti au mwenyekiti wa bodi baada ya kufariki Mzee Ntagazwa ni Mama Kom. Kwa hiyo Mama Kom ndio mwenye mali. Kama anaona Zanzibar inapunjwa, kwa nini aende mahakamani wakati yeye ndio mwenyekiti wa bodi? Kwa nini asiseme jamani, bodi tunagawa hiki kiende Zanzibar, hiki kibaki? Kwa nini aende mahakamani? Said Issa amekuwa makamu mwenyekiti wa hiki chama kwa miaka 15. Na mali za chama zilivyo ndivyo zilivyokuwa tulipoingia madarakani. Hatujafanya redistribution ya kitu chochote. Ruzuku iliyokuwa inaenda Zanzibar, Said Issa akiwepo ndio inayoenda. Ofisi zilizokuwa zinalipiwa ndio zinazolipiwa. Amekuwaje miaka 15 labda alikuwa kipofu, baada ya kutoka madarakani tu ndio akaona Zanzibar inadhulumiwa? Hiyo unaamini hicho kitu? Kwa hawa ni watu wanalipwa na mfumo kudistract Chadema isifanye shughuli zake. Na ukitaka kujua hii ni kesi ya mfumo, angalia hata jinsi ilivyoendeshwa. Jaji ametoa hukumu ex parte ya upande mmoja bila kusikiliza Chadema, bila kusikiliza bodi ya wadhamini na katibu mkuu. Baada ya kutoa hukumu, I mean hiyo order, order inataka umaintain status quo. Unapotoa injunction, kama hili daftari liko hivi, unatakiwa libaki hivyo lisichanwe. Yani injunction unapotoa husemi kwamba yani hilo daftari libaki hivyo hivyo lisiguswe mpaka kesi ya msingi itakapomalizika. Lakini ukiangalia order ya jaji haikutaka ku maintain status quo. Hii ni order ina distract, inazuia vikao wanavyosema kwamba inamzuia katibu mkuu, inamzuia nani. Nafikiri kwa sababu hao watu walikuwa na madai, Jaji ambaye oda ambayo angetoa ingekuwa reasonable kama alitaka kutoa injunction ni kwamba mali za chama zote zisije zikauzwa, zibaki hivyo hivyo mpaka kesi ya msingi itakapo. Ofisi zitumike hivyo hivyo, wala zisije zikauzwa wala kubadilishwa. Hapo ungeelewa kwamba jaji anataka ku maintain status quo. Lakini wewe, mimi nakuletea kesi ya madai, wewe unakuja kuhukumu kwamba katibu mkuu asifanye kazi zake, bodi ya wadhamini isifanye kazi zake, na watu walioshtaki ni watu ambao wamekuwa kwenye chama. Lakini pia nani anawalipia hiyo mawakili wale? Who is paying for this case? Tunamfahamu Said Issa, tunamfahamu Mama Kom, tunafahamiana kwenye hiki chama. Nani anayewalipia wale mawakili? Cha tatu, jaji ametoa oda. Oda inazungumza, oda ya kwanza inasema katibu mkuu na bodi ya wadhamini wamezuiliwa kufanya shughuli za kisiasa. Oda ya pili, alitoa oda mbili tu. Oda ya pili inasema katibu mkuu, wafanyakazi wa katibu mkuu na watu wengine wote watakaotumia jina la Chadema wasitumie assets za chama. Nataka nieleweke vizuri hapa. Asset kwa maana ya majengo, magari na nini. Sasa wakasahau system ya chama chetu kwamba unaposema katibu mkuu hujamzungumzia makamu mwenyekiti, hujazungumzia wenye viti wa kanda ambao ni wajumbe wa kamati kuu, hujazungumzia kamati kuu, hujazungumzia wenye viti wa wilaya, hujazungumzia wenye viti wa mikoa wala wa kata. Kwa hiyo ile oda namba 1 haiwagusi kwa watu waliozuiliwa kufanya shughuli. Lakini vile vile assets za chama. Hiki chama 90% ya shughuli zake watu wanajitolea. Watu wanapigania sana hiki chama. Ndio maana mimi naumia sana nikiona watu ambao wamefaidi hiki chama kwa zaidi ya miaka 30, watu wamekufa, watu wameumizwa, watu wamejitolea, leo wanakihujumu hiki chama. Hiki chama kuna watu wengine hawajawahi kununua hata pini kutoka kwenye hiki chama. Wengine wamekuwa wabunge, wamelipwa, wametajirika, wamejenga majumba kutokana na hiki chama. Kwa hiki chama 90% ya shughuli zake ni watu wanajitolea. Kwa hiyo unapozuia assets za chama, watu wanafanya kazi na magari yao. Mimi natumia magari yangu kwenye ziara, situmii gari hata moja la chama, labda ile la PA. Kwa hiyo unapozuia kwamba tusitumie parts za assets za chama, hujanikomoa, mimi nitaendelea na magari yangu. Na watu wengine huko vijijini ofisi nyingi za chama hiki watu kama ni za kukodi wanalipa wenyewe, chama hakitoi hela. Kwa pamoja na kwamba msajili amezuia ruzuku, jaji ametoa hii order, bado shughuli za chama zikawa zinaendelea. Kwa hiyo wakaamua kutoa ufafanuzi, kinachoitwa ufafanuzi, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya dunia hii kwamba hukumu ya jaji inatolewa ufafanuzi na msajili wa mahakama, na amekuja na ufafanuzi ambao ni tofauti na hukumu yenyewe ambayo tunayo, kila mtu anaweza kuisoma. Amesema makamu mwenyekiti, si wenye viti wa mikoa, wenye viti wa kanda, si nani, wasifanye shughuli zao. Tunamuuliza kwenye hiyo oda iko wapi? Na ndio maana sisi tutasema hatutakubaliana na uhuni huo. Kama mahakama inataka ifike sehemu tu idefy, ni kujaribu kutumika kiasi hicho. Na ili natoa wito kwa jaji mkuu, historia itatuhukumu. Kuna watu walifanya mambo ya hovyo wakati wa Adolf Hitler. Kuna kesi maarufu inaitwa The Nuremberg Trial baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Watu walikuwa wanaulizwa kwa nini ulifanya hivi, anasema niliagizwa, maagizo kutoka juu. Wakamwambia hiyo sio excuse, wakawashughulikia. Leo watu wanatekwa, wanaumizwa, mahakama inaenda. Kuna siku watu wengine wataingia, watawahoji, kwa nini mlikuwa mnafanya hivi, mnaharibu nchi? Watasema sisi tulikuwa tunatumwa, hatutakubali. Utabidi uchukue adhabu yako. Kwa mimi nafikiri haya yote yanayotokea ni kwa sababu ya hofu ya namna chama hiki kimepata nguvu na namna ambavyo wanafikiri kwamba wakiruhusu tu kidogo wanatoka madarakani. Kwa hiyo wanatumia, hatushambuliwi na mahakama tu. Chadema inashambuliwa na serikali kupitia msajili wa vyama vya siasa, kupitia polisi, kupitia CDPP, kupitia wote hawa wanashambulia. Watu wetu wanatekwa, mambo ambayo walifanyiwa vyama vya ukombozi, hata tano haikufanyiwa hivi. Tunashambuliwa na mahakama. Kwa hiyo Rais Samia Anatumia apparatus zote za serikali kujaribu kuzima sauti ya wananchi ambayo inatoka Chadema, sauti ya mabadiliko ambayo inataka rasilimali za nchi hii zitumike kwa manufaa ya nchi hii, sauti ambayo inakataza kuuza bandari zetu kwa Waarabu wakati watoto wetu wanateseka, sauti inayotaka madini ya nchi hii yasikabidhiwe wa China, wakabidhiwe vijana wa Tanzania wajenge majumba waishi vizuri, sauti inayotaka mali zote za nchi hii zitumike. Sasa hawa wengine wananufaika na mfumo uliopo. Wao wakiuza bandari, watoto wao wanajenga majumba Dubai, wanatibiwa vizuri. Kwa hiyo inapotoka sauti ya kukinzana na haya, wanajaribu kuisilence. Wanatumia mahakama, wanatumia polisi, wanatumia vyombo vyote vya dola. Lakini sisi tumesema hatutanyamaza wala hatutapiga magoti. Tutanyamaza tukiwa kaburini tumekufa. Hata tukiwa kwenye makaburi yetu, bado sauti tunazoziacha duniani zitaendelea kupiga kelele mpaka Watanzania watakapopata haki.
Mtafanya nini? Hilo namba moja. Lakini la pili, mwenendo wa mahakama mnaridhika nao katika kesi zote hizi mbili?
Sio kesi mbili, tuna kesi nyingi sana.
Kwa kesi ambazo
haturidhiki nao. Leo mwenyekiti wetu yuko mahakamani kwa zaidi ya siku 100 na kitu, 120 or so, kwa kesi ya uongo. Katika nchi ambazo zinafata utaratibu wa kisheria na mahakama independent, na ndio maana tunataka reforms. Lissu angekuwa ameshaachiwa. Mahakama ingewaambia serikali kama hamna ushahidi, sisi tunaondoa kesi, hatuwezi kushikilia mtu. Unaposhikilia mtu hata siku moja kwa uongo gerezani, sio sehemu nzuri. Wewe sio Mungu. Zile siku Mungu alizompangia kuishi duniani umepoka uhuru wake, hutaweza kuzirefund. Ndio maana mahakama kwenye haki ya watu, mahakama inapaswa kuwa proactive. Lakini mahakama hizi ambazo majaji wote wanateuliwa na rais ndio zinaleta vitu kama hivi. Hiyo ni kesi ya Lissu. Ukiangalia kesi kwa mfano ya kina Said Issa, haina miguu wala kichwa. Katika mazingira ya kawaida usingetegemea jaji atoe injunction ile. Lakini vile vile katika mazingira ambayo ni agency, kwa sababu hii ni taasisi ya umma, huu ni mwaka wa uchaguzi, tulipopinga masuala ya jaji ilitakiwa isikilizwe kwa haraka ili mambo yatolewe, lakini jaji anatoa siku 15. Hii yote ni kudrag. Justice delayed is justice denied. Unapochelewesha haki ni haki iliyonyimwa. Kwa hiyo wanatumia techniques mbalimbali kudelay haki yetu isifanyike. Lakini sisi we won't give up. Hatutakata tamaa. Lakini la pili la kuniuliza tutafanyaje, sio sisi tutafanyaje, Watanzania wote ukiwemo wewe tutafanyaje? Kwa sababu nchi inapoharibiwa haiharibiwi kwa ajili ya Heche tu. Mimi leo naweza nikiwa mbinafsi naweza kuamua nikampigia Rais Samia simu nikamwambia, Mheshimiwa Rais, mimi nakuja, nipokee, wewe umeletwa na Mungu, nitapata cheo, nitapata nafasi. Tujiulize sisi wa Tanzania tunafanya nini? John F. Kennedy, rais wa Marekani, alisema jiulize utaifanyia nini Marekani, sio Marekani itakufanyia nini wewe. Watanzania popote mlipo, hili swali tujiulize, mnaifanyia nini nchi yetu ili madini yetu yarudi mikononi mwetu, ili vijana wapate ajira, ili mbuga zetu zitumike kwa ajili yetu? Tunaifanyia nini? Sisi wote tunafanya nini? Sisi viongozi tutatoa mwelekeo. Ikifika wakati tutasema, na muda sio mrefu. Tuko kwenye michakato ya vikao, tutasema. Tunachohitaji ni Watanzania wawe tayari kutuunga mkono. Lazima once and for all tubadilishe nchi hii.
Hapo kwenye Watanzania, na tunawazungumzia sana sana hawa vijana, kwa maana wale tunasema Gen Z. Hawa vijana ukizungumza nao huko barabarani, wengi ni kama wamekata tamaa. Lakini kwenye kukata tamaa kwao ni watu ambao hawana ule uthubutu, tunasema kwamba nyinyi mnapoitisha kitu wao wako nyuma. Tunaowaona, tunawashuhudia ni wanachama, sio vijana ambao pengine ni watu kutu.
Yes.
Tunawezaje kufika huko? Labda tukitolea mfano kama wenzetu jirani zetu hapa Kenya, kilichofanyika na huku tunaweza kweli?
Cha kwanza ni kwamba aina ya elimu tunayopewa. Nimewahi kusema kwamba hii elimu ya Tanzania ni takataka. Watu wakaanza kusema mimi natukana elimu. It's true. Hii ni takataka. Ni elimu ambayo haifundishi watu kuempower, kuelewa haki zao na kuzipigania.
Hakuna kitu kinakuja on silver platter. Na hili niwaambie vijana wa Tanzania, power concede nothing without a demand. Mamlaka haijawahi kutoa kitu bila kukiomba na kukidai. Haijawahi kutokea, haitakaa ikatokea. Vijana wa Tanzania wamekatishwa tamaa. Wanafundishwa methali zinasema, aliyeko juu mngoje chini, mwenye nguvu mpishe, mtaka cha uvunguni sharti ainame. This kind of things, mambo ya kijingajinga haya yamefanya watu waamini kwamba mpaji Mungu. Kwa hiyo wewe unakaa uko maskini, unaishi Mwananyamala kwenye slums, unaamini wanaoishi Masaki ni watu special, Mungu aliwaumba akawapa hiyo karama ya uspesheli. Sio kweli. Hao watu ndio wengi wanapora pesa ambazo zingetumika na wewe wa Kipawa uishi vizuri, wa Mwananyamala uishi vizuri, wanazifanya kuwa zao, wanaishi vizuri wao wenyewe. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tusikate tamaa. Hilo la kukatishwa tamaa wamefanyiwa, na ndio maana kila siku tunazungumza kutoa elimu hii ili kuambia vijana, listen, hii hali inaweza kubadilika, na mifano ni mingi. Angalia juzi Burkina Faso. Unajua Burkina Faso ni nchi ambayo ina dhahabu nyingi kama Tanzania. Imechezewa sana. Ameingia Kapteni Traore, kijana mdogo wa miaka 30 na kitu. Kwa muda mfupi amejenga zile nchi za Afrika Magharibi nyingi zinaagiza hadi nyanya kutoka, yani nyanya zinatoka Brazil zinakuja Ufaransa, wao wanaagiza kutoka Ufaransa na wana ardhi kama sisi. Amejenga kiwanda cha tomato sauce, amejenga viwanda mbalimbali vya nguo. Unajua Burkina Faso inatoa pamba, nafikiri ndio leading inayotoa pamba kwenye bara la Afrika. Na pamba yao, yani sisi ukiangalia kwa eka pamba tunayotoa na wao wanaotoa, wao wametuzidi mara 4 kwa eka moja. Kwa amejenga viwanda vya kuchakata pamba yao, kuifanya kuwa nyuzi. Sasa anaenda kwenye textile industry. Textile industry ndio industry inayoajiri watu wengi sana. Ukienda kwa mfano nchi kama Bangladesh, zaidi ya watu milioni 13 wameajiriwa kwenye textile industry, kwa sababu pamba itakosa thamani siku watu tukianza kutembea uchi. As long as tunavaa nguo, hakuna siku pamba itakosa thamani. As long as tunaenda mahospitalini kutibiwa, pamba ndio inatumika kufunga vidonda, ndio inatengeneza POP, mama akijifungua ndio inatengeneza Pampers. Kwa pamba inatumika sana. Amejenga viwanda. Kwa hiyo unapomwona Captain Traore, na hii ni kwenu vijana, inatufundisha kwamba hata sisi tukiamua tunaweza.
Kwa maana hiyo makamu
Tukiingia madarakani tutabadilisha nchi hii. Vijana wasikate tamaa, tutawapa kazi za kufanya. Tutafufua viwanda vyetu, tutafufua viwanda vya tairi za magari. Hatuwezi kuagiza tairi za bodaboda kutoka China. Tutafufua viwanda vya nguo. Hizi Dar Textile, Mutex ambavyo vilikuwa viwanda vya nguo vimegeuzwa vimekuwa magodown ya Wachina. Tutavirudisha in function ili ziwape vijana ajira. Kwa hiyo vijana, hakuna sababu ya kukata tamaa. Hatuwezi kuagiza maziwa kutoka nje, hatuwezi kuagiza ngano kutoka nje wakati tuna ardhi. Tutatoa trekta, tutatoa nini? Tutatoa viwanda vya kuchakata hiyo ngano. Vijana wanaolima na matrekta watapata pesa nyingi, watajenga majumba mazuri, wataenda kutanua, wataishi vizuri, kwa sababu tuna ardhi, tuna maji, tuna uwezo, tuna rasilimali. Kinachohitajika ni uongozi, na sisi tupo kwa ajili ya kutoa uongozi.
Hapo hapo umezungumzia hapo kama kutolea mfano kwa Traore, lakini una support utawala wa kijeshi, Ehe, lakini ukiachilia mbali hivyo sasa, sisi kama nchi hizi za Afrika tu, hii Tanzania tunawezaje kutoka hapa tulipo bila kufanya mapinduzi wala kuleta machafuko?
military coup. Sisi kama Chadema hatusapoti a military coup ya aina yoyote, wala hatuwezi kutaka kuingia madarakani kwa njia zozote ambazo sio za kidemokrasia. Ndio maana tunawahamasisha watu watuunge mkono, ndio maana tunataka kura iwe na nguvu ili kura inapopigwa ihesabike. Ndio maana tunawaambia wananchi watupende ili kwa hoja zetu watupeleke madarakani kwa njia za kidemokrasia. Na tumeumizwa sana, watu wetu wameuawa, watu wetu wametekwa. Tunapozungumza hivi, wiki iliyopita Kijana wetu mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Geita ametekwa, hajulikani alipo na polisi haisemi chochote. Watu wetu kuna wakati wanasema semeni tufanye jambo lolote, lakini sisi hatuungi mkono violence. Tunataka na sisi sio kwamba ni wazembe. Unajua hata kama ni mzembe au mwoga, unaweza kurusha hata ngumi ya uoga ikampata mtu. Kwa hiyo hiki kinakuambia nini? Hata hao wenye nguvu wanaotuonea, wanaoumiza watu wetu, tukiamua hata kama wataumiza watu 20, sisi hatutashindwa kuumiza hata mmoja. Lakini hatuwezi kwenda huko kwa sababu sisi we are democratic people. Unanielewa vizuri? Ndio maana tunataka nchi yetu iwe nchi ya kidemokrasia. Kwa hiyo sisi ukituuliza, hatuungi mkono njia zozote za violence za kujitakia madaraka. CCM inatumia violence, inatumia polisi, inatumia vijana wanaitwa Green Guard, Janjaweed, wanaumiza watu. Mazombi waliokuwa wanafanya hizo kazi Zanzibar, leo mazombi wanavushwa wanakuja huku bara kuumiza watu, kuteka watu, kupoteza watu. Kila siku watu wanatekwa. Wanachukua mamlaka yenye damu. Sisi hatutaki hizo njia. Tunataka njia ambazo ni za wananchi. Umeuliza kwa nini watu wanachukua njia Afrika hapa za mapinduzi, za vurugu, za nini? Ni kwa sababu ya ujinga wa viongozi. Viongozi wanapodharau umma na wakaufikisha kwenye kona, hata paka ukimfungia ndani, paka ukimpiga akaona unataka kumuua bila kuacha mwanya wa kupita, ata revenge, ata react na atakuumiza. Kwa hiyo hawa viongozi, nilikwenda Sudan kwa Omar al-Bashir nikiwa mbunge na kamati yetu ya nishati na madini. Omar al-Bashir alikuwa mwanajeshi, aliingia madarakani kimapinduzi. Alikuwa na kiburi kwa sababu akiagiza wanajeshi wanaua watu, wanateka watu, wanafanya nini. It's not sustainable. Sustainability ni pale ambapo kiongozi unashawishi watu, unaongoza kwa kushawishi watu wakupe moyo. Hao watu watakuwa tayari kukupigania na kuumia kwa ajili yako. Lakini unapotumia mabavu ni kama unachukua moto unaufunika na nani, siku ukierupt utabani. Kwa hiyo viongozi wengi wa Afrika wanakaa madarakani, wanajisahau, wanatumia mabavu dhidi ya watu. Watu wanafika sehemu, leo watu wanatekwa. Kwa mfano, familia ya Kipanya, familia ya Soka, familia ya kina Ben Sanane, familia ya kina Azory Gwanda, familia za kina Mawazo zina maumivu. Familia ya kina Chonchorio wa CCM zina maumivu. Hawa watu kwenye vita kuu ya pili ya dunia kulikuwa na long term causes na kuna short term causes. Kuna sababu za papo kwa hapo zilizosababisha vita na kuna sababu za muda mrefu zilizokuwepo, watu wanaumia wamenyamaza. Assassination of Archduke ndio ili erupt ikasababisha vita kuu ya pili ya dunia. Kwa sasa kuna sababu za muda mrefu, watu wananyang'anywa mali, wizi, watu wanatekwa, hizo zinakaa kwenye mioyo ya watu. Serikali isipobadilika, kuna siku kajambo kadogo tu kata ignite fujo. Familia kina Chonchorio itaingia ina machungu ya ndugu yao kutekwa. Familia kina Kipanya itaingia na wengine walionyang'anywa mali, wengine waliofungiwa maduka, vijana wanaojiajiri kwenye mitandao saizi wanaambiwa walipe kodi, alafu kodi zinaliwa, ita ignite. Kwa hiyo viongozi wengi wa Afrika ukiangalia mapinduzi wanayachochea wao wenyewe kwa kutumia ujinga na ubabe kwenye uongozi badala ya kutumia busara. Ndio maana wakati wote tunamsihi Rais Samia kwamba Rais Samia, umeingia madarakani kwa njia ulizopata uongozi, tumia hekima katika kuongoza watu. Hii nchi sio mali ya mtu binafsi, sio mali yake, sio mali ya watu wachache walioko madarakani. Tumia hekima, muombe Mwenyezi Mungu akupe hekima, uongoze watu kwa haki. Watu wakipatiwa haki hawataleta fujo yoyote. Lakini tukitumia ubabe kuteka watu, inakuwaje? Rais yuko madarakani, mtu anatekwa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Leo tunazungumza watu 200 na kitu wametekwa. Ingekuwaje Rais Samia kama ni mtoto wake Abduli ametekwa? Ingekuwaje? Angekuwa anajisikiaje? Na yuko kimya. Haya mambo Alafu hata watu wanaotoka kupiga kelele wanafungiwa makanisa. Ina maana serikali ina condone kwenye utekaji. Inakuwaje kitu kama hicho? Kwa haya mambo ndo tunasema viongozi wengi wa Afrika wanachochea matatizo kwenye nchi zao wao wenyewe kwa kukosa busara za kiuongozi. Na hatutaki twende huko. Ndio maana bado tunasihi kuna nafasi ya kubadilisha mambo haya ili nchi hii isiingie kwenye matatizo.